Mpenja mwamba wa Umalila.
Naam.
Aisi, nilikumisi sana.
Mimi niko nilikumisi pia mama, nilikumisi pia Sultana.
Asante sana.
Sija kuona siku nyingi, unazidi kupendeza. Yaani ningekuwa na uwezo na ingekuwa enzi zile mimi ni kijana, basi basi, kuna nini tena?
Tupo kwenye mfungo. Tuishie hapo.
Na mimi ni mchungaji, kwa hiyo tupo kwenye mfungo wa Kwaresma. Ehe, leta maneno ma.
E bwana, tuambie namna ambavyo umetazama leo Young Africans ikicheza na imeshinda ushindi wa mabao 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo unadhani ulikuwaje au Polisi walizidiwa wapi?
Nafikiri ulikuwa mchezo mzuri la kwanza, lakini la pili Polisi Tanzania walizidiwa maeneo mengi muhimu. Kwanza mechi ilianza kwa kufia kwenye midfield, na of course leo Yanga walikuwa wanacheza mstari wa juu, wamecheza sana juu kwa sababu hawakuwa na pressure na walikuwa wanajua hawawezi kupata shinikizo sana kutoka kwa Polisi Tanzania. Lakini hii ni football, zipo nyakati ambazo Polisi wali attack na walipo attack walitengeneza nafasi ambazo wangeweza kufunga. Kuna nafasi moja naikumbuka nzuri ambayo Emmanuel Mpuka alipiga kichwa kizuri ikagonga mtambaa wa panya, ile crossbar. Lakini kuna nyakati ambazo alipiga
Pita huku hivi kidogo kaka.
mambo yashaharibika.
Hamna, anapita huko.
Mambo yashakuwa jamani, hazina mwanga.
Wampisheni kwa hapo hivi. Tunaweka.
Zinadanganya.
Ashatuvuruga vuruga. Washeni taa basi tupate mwanga. Hamna mwenye taa. Bwana wewe taa yako mbona unga unga? Bwana washa taa vizuri bwana. Mbona unaweka?
Baraka, tuambie namna ambavyo Young Africans imeonyesha ubora wake na ushindi wa mabao 7-1. Pengine wapi waliwini zaidi na Polisi wapi walifeli zaidi?
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri ambayo Yanga amekuwa bora maeneo mengi muhimu. Unajua football ni game of moments. Ukiokotwa au ukikamatwa katika maeneo muhimu ni rahisi kufungwa. Yanga amekuwa bora sana kwenye mchezo wa leo kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni aina ya wachezaji waliokuwa nao. Usiangalie kikosi kinachoanza mara kwa mara, lakini angalia level ya wachezaji wa Yanga ilikuwa nao. Hakuna utofauti mkubwa sana. Ukimwangalia Lassine Koma, quality alikuwa nayo hajaachwa mbali na Duke Abuya. Ukija kuangalia labda Damaro, hajawaacha mbali wanaotokea bench. Maana yake Yanga ina wachezaji wengi wenye uwiano wa viwango vinavyofanana. Sasa inapotokea game nyingi zinachezwa, lazima mwalimu awe na kikosi cha kwanza, lakini lazima wawepo wachezaji wengine, ndio maana timu inaweza kuwa na wachezaji 25 mpaka 30. Sasa Yanga wana wachezaji wengi wazuri ambao hawapati nafasi ya kucheza sana ile game time, lakini ni wazuri. Hata ukiwapanga wakacheze labda na timu yoyote ya championship ya ligi kuu, wanaweza wakascore wakashinda. Lakini jambo la pili, nafikiri mwalimu Pedro Gonçalves alikuwa na mbinu sahihi kulinganisha na Mbwana Makata. Ameonyesha kwamba yeye ni mwalimu mkubwa, ana wachezaji wakubwa, na Yanga wamewakumbusha Polisi Tanzania kwamba wao ni machampions mara nyingi zaidi wa kombe ligi kuu ya NBC, lakini pia ni timu ambayo kabla ya mchezo huu ilikuwa haijapoteza mchezo wowote katika michezo 25 waliocheza ya kombe la shirikisho, unbeaten 25. Kwa hiyo wakaifanya mechi iwe rahisi, na ndio maana leo umeona Yanga wamecheza high line. Kuna nyakati unamuona Kibwana mpaka anakosa goli. Wewe lini mara ya mwisho kwenye mechi haswa Kibwana ukamuona yupo kwenye sita? Haiwezekani. Kuna wakati unaona Baka amekwenda kwa attack kupitia kushoto kama winga. Wachezaji wote walikuwa wanacheza comfortable, wanacheza wengi, na mara nyingi ambazo Polisi walijaribu kuattack kwa kushitukiza, ilikuwa almanusura wakamata Yanga. Walikuwa wanapoteza tu makini mwishoni. Kwa hiyo walicheza comfortable, wanajua huu ni mpinzani tunayemweza. Wamescore magoli 7, ni mengi, of course ni mengi sana, na Polisi wameruhusu magoli mengi, lakini sishangai kwa sababu last time 2024 kwenye hatua kama ya 32 bora ya kombe la shirikisho walikula gongo 5-0. Leo wamefungwa 7-1. Kwa hiyo wameongeza mawili, nao wamefunga angalau moja.
Wametoa moja.
Yeah.
Baraka, hat-trick ya Depu yawezekana inatokana na uwepesi ambao pengine umejaribu kuuona kwenye huo mchezo.
My brother, hakuna mchezo rahisi kwenye football.
Wewe umecheza football na kufahamu vizuri. Nikuulize swali. NBC Premier League mechi nyingi zimechezwa mpaka sasa hivi, kuna hat-trick ngapi? Unaona unavyoitafuta?
Nahisi hapo ni kutafuta kweli yani.
Baraka, katika ardhi yetu ya Tanzania Sasa
Sijamaliza kujibu swali. Maana yake ni kwamba Depu kufunga hat-trick si kwamba ni mchezo rahisi. Ni mchezo mgumu, ndio maana Yanga hajashinda 20. Umeona? Na yeye kakoswa, sina yeye karuhusu bao. Maana yake wale pia ni wanaume wanacheza mpira, wako 22, mnacheza mnapambana. Na wamekosa nafasi, wamegongesha mwamba, maana yake ni mechi ngumu. Kuna watu wamecheza na timu pengine ambazo si bora kuliko Polisi Tanzania na hawakufikisha hata magoli 5. Kuna watu wametolewa na TMA inacheza championship, sio? Prisons, Tanzania Prisons ikatolewa na timu Mtibwa akatolewa. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo Depu anahitaji sifa kwa sababu hata hao magoli hakufunga akiwa amekaa kwenye kigoda. Katafuta nafasi, kwani goli utafunga bila kutafuta nafasi? Manake kukaa kwenye nafasi, kuanticipate mshambuliaji ataweka wapi cross au mpira utatoka wapi, hii yote ni ubora. Na hajafunga kwenye Polisi Tanzania tu, hata kwenye mechi ambazo watu wanahisi ni ngumu, amefunga. Kafunga Champions League, so ni mchezaji mzuri ambaye amesha prove kwamba ni bora. Kwa hiyo goli tatu alizofunga yeye kwa maana ya hat-trick anastahili pongezi na hastahili kuzungumzwa kama amefunga au rahisi Polisi. Hapana, hapana, hapana.
Hiyo pongezi Sauti ya Radi unaizungumzia pia inahusiana na ile goli la pili
Ambalo
ambalo amefunga Depu, nalo linahusia kwenye kupongezwa. Kichwa kinamaanisha nini?
sasa mimi nafikiri kazi yangu mimi kubwa si kupongeza wachezaji la kwanza, lakini kazi yangu kubwa ni kusifu pale wanapofanya vizuri. Mimi ni mtangazaji wa mpira wa miguu, so nasifu kitu bora ninacho kiona. Leo hii nikikwambia Depu ni mshambuliaji mzuri, na mimi nikakutangazia top striker, bonge la mshambuliaji, bonge la goli anafunga, na wewe unaona ni goli bora, mimi sijatenda dhambi.
Lile la pili nalo lilikuwa miongoni mwa magoli bora au lina ukakasi?
Ukakasi nafikiri mwamuzi.
Maana kama kuna mkono hivi uliguswa guswa pale, ulitengenezwa, ulisetiwa.
Sasa unajua tafsiri ya mkono anayo mwamuzi. Kuna wakati mpira unaweza kaenda kwenye mkono lakini ukawa upo kwenye natural position. Kwa sababu ili wewe umeshika mpira. Kwa mfano, wewe ukiwa unakimbia, unaweza ukakimbia hivi, ukajishika hivi
Haiwezekani.
au ukafanya hivi. Kwa nini mtu akifanya hivi mpira ukimgusa hapo kwenye mkono huwa sio foul? Why?
Kaficha mikono hiyo.
Kaficha mkono, lakini mpira unaweza kaenda kwenye mkono, lakini mkono ulikuwa katika natural position, anakimbia kwamba huwezi ukakimbia hivi, utakimbia hivi mikono. Sasa mpira ukaugonga kwenye natural position. Tafsiri ya kwamba umeushika mpira ni pale ambapo wewe utatanua mkono, utaongeza mkono kidogo ili uweze kupata faida ya kucontrol mpira. Na ndio maana mtu anaweza kaa kwenye 18 ukaona mpira umeenda mkononi pap, mwamuzi akaambia hakuna penalty, kwamba huu mkono aliweka kwenye natural position, hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia hivi akafanya hivi.
kaongeza shape.
Ile ukitanua mkono hivi mpira ukaugonga, ambaye huyu ametanua hapa, sio natural position. Kwa hiyo inawezekana kwa maoni ya mwamuzi wakati aliona kwamba ule mpira umekwenda labda kwenye mkono, lakini ulikuwa natural position, au hakuona kabisa kama mpira umeenda mkono, kwa sababu mwamuzi alikuwa yards kadhaa kutoka kwenye lile tukio. Probably katika engo aliyokuwa amekaa asingeweza kuona exactly nini kimetokea, na kama msaidizi wake hakuona pia, manake hilo ni tatizo. Lakini kwa maoni yangu mimi nafikiri siwezi kutoa comment yoyote. Mimi nimetangaza ni goli imefungwa na mwamuzi amesema ni goli, that's all.
Umeeleza vizuri, lakini wakati ukitangaza ulianza kwanza, kabla ile goli ulikuwa unamzungumzia Masalanga kama ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wachekeshaji kama comedy fulani hivi, lakini likaingia goli la Depu ukaielezea.
Hussein. Ni kweli.
Sitaki ukumbuke yote, lakini najua unaweza ukakumbuka kidogo jinsi ambavyo ulichagiza.
Of course ni kipengele kigumu zaidi. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Yamefungwa magoli mengi sana. Magoli 8. Na hata hivyo ukiniambia la kwanza nakumbuka la kwanza kwa sababu afunga Mudathir dakika ya kwanza.
Yes.
Depu nafikiri alifunga la pili.
La pili
Depu amefunga magoli matatu. Katika magoli matatu lipo goli la Depu moja ni zuri sana. Nafikiri
la Mudathir la kuunganishwa.
ni hilo.
Itakuwa ni goli la kwanza kwake.
Nafikiri la kwanza ilikuwa ni goli zuri sana. Sikumbuki exactly amefungwa mengi, lakini mimi nimechagiza kwa namna nyingi. Unajua mechi kama hizi no pressure.
Ni game ambayo inachezwa one side game, wanacheza Yanga muda mwingi, kwa hiyo unachokifanya ni kuifanya mechi ambayo inachezwa upande mmoja angalau uinyanyue watu wapate burudani. Wale waliokuwa wanasikiliza, nilikuwa nafanya masihara mara kadhaa hivi, not serious, serious, not serious, serious. Yote ni kumix flavor kwa sababu mpira tayari ulikuwa unachezwa upande mmoja na mtu anayetazama mechi ambayo anaichukia Yanga manaka anaona bure kabisa, lakini yule ambaye anaona Yanga ni timu yake ana enjoy burudani inavyopigwa. Kwa hiyo siwezi kumbuka namna ilivyokuwa.
Samahani, tuzungumzie kiwango cha Casemiro, kijana mdogo ambaye ameweza kuingia na kuscore.
Casemiro, ndo nani huyo? Abdul Nasir ndo Casemiro. Okay.
Na wewe mwenyewe ndio unatangaza akiwa unakuwa kama hujui.
Hilo jina sikuwa nalifahamu kiukweli.
Casemiro ndio kijana mdogo ambaye ameweza kuingia na kufunga Mzanzibari na kufunga goli.
Mzanzibari yule? Kweli kama ni Mzanzibari majina yao ndo hao. Na kina Gomez, ndio.
Akina Casemiro, kina Baka, kina Feitoto lazima awe na majina yale ya Baka.
Ndio.
Tuzungumzie kiwango chake, ameingia na kuscore goal. Kiwango chake ukionaje wewe mwenyewe?
Ni ngumu kudefine kiwango kwa dakika alizocheza, lakini nafikiri tukio la kufunga goli ndio muhimu zaidi kwake. Na ndio maana alivyofunga wachezaji wengi walikwenda kumshangilia, wakampongeza kwa sababu wanafahamu umuhimu wa goli la kwanza kwenye mechi za mashindano. Anapata nafasi, mwalimu akamwambia nenda showcase kwa sababu hatuna cha kupoteza, tumesha score magoli mengi, go and enjoy. Na sidhani kama mwalimu alienda kwamba nenda kafunge. Yaani unajua mechi kama ile mkiwa mmeshafunga magoli kama yale kwa dakika zile, mwalimu akikuingiza akwambia dogo, sikiliza, mimi hamna ninachokudai, hakuna chochote kile ambacho nataka ufanye, go and enjoy the ball. Ka enjoy mpira tu, kacheze hivyo upate exposure. Kwa hiyo nafikiri goli alilofunga la kwanza kwenye mechi ya kwanza ni faida kubwa kwake na ni mchezaji mzuri, anakuwa bado anaweza kuwasaidia Yanga na timu ya taifa huko mbele ya safari.
Umesemea magoli ya kwanza na kuna goli la kwanza la Allan Okello kwa mechi iliyopita. Tuseme ndio imeweza kumpa confidence ambayo yuko nayo sasa hivi.
My brother, Okello ana confidence kwa sababu ya magoli. Unajua yule ni top player, eh? Unajua Okello ni mchezaji mkubwa sana. Labda kwa wale ambao hawafuatilii. Okello ameanza kucheza national team. Mimi nimemtangaza Okello mara ya kwanza Uganda the Cranes 2017 akiwa mdogo 17.
2017.
Ni kijana mdogo kabisa ndo anachipuka. Unajua yule ametokea kwenye academy na KCCA. Ametokea academy, amekuwa na ameshacheza Vipers, ndo ametoka huko akiwa ni mchezaji mfungaji bora wa ligi ya Uganda msimu uliopita, mfungaji bora wa ligi ya Uganda.
Yaani
Ametoka nje ya Uganda kucheza soka, umeshanielewa eh? Amecheza KCCA, amecheza national team, kacheza CHAN, sio kucheza tu, umri wake amecheza CHAN, sio kucheza tu, mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Uganda the Cranes, unakumbuka.
ndani ya huo umri alionao huo.
Kacheza AFCON hii ambayo imemalizika Morocco kwa kiwango bora, aje afunge goli hapa eti limpe confidence Okello kweli?
Kwa hiyo tuseme Allan Okello ndio amekuja kubeba yale majina ya kina Faruku Mia ambao walikuwepo kipindi hicho.
My brother Faruku Mia ni level ya mbali, of course, unajua ogopa kidogo eh? Faruku Mia of course anaelekea, ni mdogo bado anaweza kafika mbali, lakini akina Faruku Mia ni wachezaji wakubwa, akina Emmanuel Arnold Okwi.
Anakoelekea kwa umri wake.
Nafikiri inahitajika kufanyika kazi kubwa kuchukua hizo nafasi na nikwambie star sasa hivi wa Uganda Allan Okello.
Sawa, tumekuelewa vizuri sana. Tukiachana mechi ya leo hii, nilikuwa natamani kusikia neno lako mpaka sasa, mwenendo wa ligi kuu unaozungumziaje? Tutategemea kuona battle lile kati ya namba tatu za mwanzo ambao tumezoea kuona msimu juzi ule, Azam anachukua nafasi ya tatu.
Nafikiri kwa ufupi sana ligi kuu ya NBC nafasi tatu za juu wana 90% kubaki wale wale wa msimu uliopita, kwa maana ya 90% kwangu mimi. Haya ni maoni yangu binafsi. Nafasi tatu za juu wanaweza kabaki wale wale wa msimu uliopita. Kwenye ubingwa nafikiri 60%, 60% nampa Yanga anaweza katetea ubingwa tena kutokana na quality aliyokuwa nayo na ana wachezaji wengi kwa ajili ya kupambana kutafuta matokeo. Kwa hiyo naona battle nzuri ya Simba Yanga kwa ajili ya kutafuta ubingwa. Azam wanaweza akapambana kutafuta nafasi ya tatu au ya pili. Singida Black Stars wanahitaji kufanya kazi kubwa kwa sababu hawako vizuri sana, wanahitaji wafanye kazi kwa namna nzuri. Kwa hiyo mimi I hope ligi itakuwa nzuri, battle ni nzuri, ushindani mkubwa na timu zote zimetoka katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na game nyingi za back to back, tutapata ladha kubwa, mwingine anadondosha point, mwingine anashinda, mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Nawashukuru wasije.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.